Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula Mahusiano na Ndoa. Leo nataka nizungumze na wanawake walioolewa au vijana wanaotaka kuanzisha biashara, hasa wale wanawake walioolewa. Ndio lengo langu kubwa kabisa, kwamba waingie katika biashara ndogo ndogo. Sasa nataka nikufundishe jinsi ya kuanzisha biashara ndogo yenye mtaji mdogo ila faida kubwa. Watu wengi hudhani kuanza biashara ni lazima uwe na mtaji mkubwa wa mamilioni ya pesa. Lakini ukweli ni kwamba biashara nyingi zenye faida huanza kidogo kidogo. Siri ni kuchagua biashara inayohitajika kila siku, inayoanza kwa mtaji mdogo na inayoleta faida haraka. Namna ya kuchagua biashara sahihi. Kabla ya kuanza biashara yoyote, ni muhimu ujue biashara gani inalipa na inafaa wewe. Hapa kuna vigezo vya kukusaidia kuchagua. Angalia mahitaji ya soko. Jiulize, watu wa karibu yangu wanahitaji nini kila siku? Biashara nzuri ni ile inayotatua tatizo au hitaji la kila siku. Mfano, chakula, usafi, usafiri, huduma za mtandaoni. Chagua kitu unachokipenda au unachoweza kukijua. Ukichagua kitu unachopenda au unajua, una ujuzi nacho, hautachoka haraka. Mfano, kama unapenda kupika, biashara ya chakula itakufaa zaidi.